Michezo kadhaa mikubwa imepigwa siku ya jana, lakini ikiwemo Carabao FC ambapo jana michezo ya awamu ya pili, maana robo fainali ya kwanza ilipigwa juzi, lakini pia jana michezo miwili imepigwa ikiwa ndio robo fainali ya pili kufuzu sasa kuelekea hatua ya nusu fainali, ambapo mchezo kati ya Stoke City dhidi ya Tottenham ulikuwa ni mchezo wa kwanza ambao ulipigwa majira ya saa 2, ambapo mchezo ulimalizika kwa goli 3-1, Tottenham wakifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali. Mchezo ulikuwa mgumu sana hasa ukizingatia wakati mpira unaanza Tottenham walianza kwa kupata goli moja, lakini pia baadaye Stoke City wakaja wakasawazisha mapema kipindi cha pili. Baada ya kuona pengine mambo yanaelekea kuwa magumu, Mourinho akafanya mabadiliko, Dele Alli akienda nje, lakini pia Bale akienda nje, Sissoko na Heung-min Son wakiingia na kubadilisha mchezo na kufanikiwa kupata magoli matatu, huku msumali wa mwisho ukimaliziwa na Harry Kane. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Everton dhidi ya Manchester United ambao ulipigwa majira ya saa 5 za usiku. Mchezo huu hapo ulimalizika kwa goli 2-0, Manchester United wakishinda goli 2, lakini pia wakifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali. Bado sasa hapa tunaweza tukaona katika hatua ya nusu fainali inazidi kuwa ngumu zaidi kwa sababu itakuwa ni bato kati ya timu, lakini pia licha ya kuwa ni bato kati ya timu kubwa hizi, lakini pia itakuwa ni bato ambayo itahusisha walimu wakubwa, wakufunzi wakubwa wa soka Ulaya, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza hatua ya nusu fainali tayari draw imekwisha toka na Manchester United wao wataminyana na Manchester City. Unaweza kuona ni mchezo mmoja mkubwa sana, mbali ya kuwa ni bato ya wachezaji wa Manchester United na Manchester City, kwa maana ya kwamba Manchester Derby, lakini pia utakuwa ni mchezo ambao walimu wawili au wakufunzi wawili wa soka ambao ni wazoefu wa muda mrefu, lakini pia wanafanya vizuri katika michezo ya hivi karibuni. Ole Gunnar Solskjaer katoka kushinda 4, japo trend yake imekuwa inabadilika badilika, wakati fulani anashinda, wakati fulani anashindwa, lakini katika michezo mikubwa tumeona amekuwa akionyesha upinzani mkubwa sana kwa timu kubwa, hasa klabu bingwa, licha ya kuwa walitoka, lakini walionyesha upinzani mkubwa sana. So Manchester United watamenyana na Manchester City, vijana wa Guardiola hawa, tutashuhudia hapo itakuwaje, huku kwa upande wao sasa Manchester United wakiwa katika nafasi nzuri zaidi kwa sasa hivi katika kutinga fainali hizo mara baada ya kumpiga Everton goli 2-1. Lakini pia Manchester City nao walimpiga Arsenal 4, unaweza ukaona itakuwa ni mchezo mkubwa sana. Tottenham wao watakipiga dhidi ya Brentford. Sasa baada ya kumpiga Stoke City jana goli 3-1, Tottenham watakuwa na kibarua cha nusu fainali dhidi ya Brentford. Na sasa mchezo huu hapa ukimalizika, baada ya hapo tutashuhudia fainali ya Carabao Cup. Nikukumbushe tu kwamba michezo yote hii ilirushwa jana kupitia channel zetu za michezo Azam Sports 1, lakini pia 2 HD, na hizi fainali ni mwendelezo wa Carabao Cup, yote inaonyeshwa katika channel zetu za michezo. So unachotakiwa kufanya, endelea kufuatilia huku utafahamu ni lini mechi hizi zitapigwa. Tukisalia huko huko ughaibuni, tukatazame sasa tetesi za soka. Mwezi wa 12 unakaribia kumalizika na sajili mbalimbali zimekwisha anza kunukia nukia, watu wakitaka kuanza kusajili watu. Sasa mwamba kutoka Borussia Dortmund, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20, Erling Haaland. Sasa hivi tumeona jana Manchester United na Manchester City walianza race za kuanza kumfukuzia kijana huyu hapa, lakini sasa hivi fununu zilizopo leo au penyenye zilizopo leo kama unavyomuona kwenye runinga yako hapo ni kwamba pia Chelsea nao wamewasha moto na wenyewe wameungana na hii race ya kuanza kumtaka dogo huyu ambaye sasa hivi amekuwa na rekodi nzuri klabu bingwa, japo aliumia mwishoni mwishoni, lakini alicheza mechi 6, magoli 4 unaweza ukaona. Lakini pia kule kwao mpaka sasa akacheza mechi 10 Bundesliga ana magoli 8 unaweza ukaona. Sasa mpaka sasa hivi ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba Manchester City nao wameonyesha nia ya kumtaka, kwa sababu ukiangalia sasa hivi katika safu ya ushambuliaji Sergio Kun Aguero alikuwa tegemeo sana, lakini sasa hivi ni kama anakuwemo hayumo, anakuwemo hayumo, lakini pia na umri nao unakimbia, hivyo Manchester City wanamtaka. Na Manchester City wamekuwa wakipigiwa upatu mkubwa sana kwa sababu baba yake na Erling Haaland pia ni shabiki wa Manchester City kwa muda mrefu sana, na hata Erling Haaland pia akiwa mdogo kuna picha zake zinasambaa katika mitandao ya kijamii akiwa amevaa uzi wa Manchester City. So unaweza ukaona Manchester City wanapigiwa upatu kwa sababu hiyo. Na kitu kikubwa zaidi ambacho pia kinazungumzwa hapa ni kwamba sasa hivi Chelsea wameamua waingie kwenye race hizi kwa sababu kuna sajili walizifanya hivi karibuni. Kwa mfano tukikumbuka usajili wa Timo Werner ambao uligharimu takriban euro milioni 53, unaweza ukaona. Lakini baada ya usajili kufanyika mpaka sasa hivi ukizungumzia Timo Werner ni mshambuliaji, lakini mpaka sasa hivi kacheza mechi 8 hajafunga goli hata moja. So Chelsea huenda wameona kwamba kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko katika safu yao ya ushambuliaji kwa sababu kila mtu mwisho wa siku anautaka ubingwa. Tukiachana sana issue ya Erling Haaland, tukamwangazie Mwafrika mfarao huyu kutoka huko Egypt au Mo Salah. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana sasa hivi ni ishu ya Liverpool lakini pia Mo Salah. Lakini tukumbuke ukizungumzia wafungaji bora wa muda wote sasa hivi katika Premier League, Mo Salah ndo anaongoza akiwa amecheza mechi 13 na magoli 13. Sasa katika dirisha dogo ambalo linakaribia kufunguliwa mwezi Januari, taarifa au penyenye ambazo zipo zinasema kwamba vilabu kadhaa vimeanza kumuonyesha nia ya kumtaka Mo Salah, wakiwemo Barcelona ambao walionyesha nia hiyo tangu muda mrefu, lakini pia Real Madrid ambao walionyesha nia hiyo tangu misimu miwili iliyopita. Sasa kitu kikubwa zaidi ni kwamba inasemekana washauri au watu wa karibu wa Mo Salah wao hawaridhishwi na Mo Salah kuendelea kuwa pale Liverpool, hasa ukizingatia rekodi yake, lakini pia ni mtu kutoka Afrika ambaye anahitaji kufikia rekodi kubwa ulimwenguni. Mpaka sasa kashavunja rekodi kadhaa Uingereza, ikiwemo kufunga magoli mengi zaidi kuliko Cristiano Ronaldo, lakini pia Eden Hazard na wachezaji wengine wakubwa. So pengine ni nafasi yake kwenda kupata changamoto zingine, lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba hajaonyesha hali ya wazi kabisa kwamba anataka kuondoka Liverpool, lakini klabu kama Barcelona wamemwekea mrango au mguu nje, kwa maana ya kwamba wanamtaka endapo sasa hivi Lionel Messi akaondoka, kwa sababu kuna tetesi pia Lionel Messi akaondoka kwa sababu muda si mrefu au miezi michache iliyopita alitaka kuvunja mkataba ikashindikana, na mkataba wake unaisha baada ya msimu huu kumalizika. So unaweza ukaona hapo na atakuwa ni mchezaji huru. So kama Lionel Messi ataondoka Barcelona, maanake ni kwamba mbadala wa kwanza ambao sasa hivi Barcelona wanaupigia hesabu ni Mo Salah. So huenda muda wote kuanzia sasa Mo Salah akaondoka. Na kingine ambacho kinasemwa sana kwamba huenda Mo Salah akaondoka, japo yeye hajazungumza wazi kwamba anaweza akaondoka, ni miongoni mwa wachezaji ambao wako Liverpool na wanafanya vizuri, lakini hana ukaribu ule wa sana, kwa maana ile intimacy na kocha wake Jurgen Klopp. Na mpaka sasa hivi ukiangalia rekodi zake ni kubwa na anafanya vitu vikubwa. Tulianzia nje huko, turejee sasa hapa nyumbani nchini Tanzania ambako michezo kadhaa pia imepigwa siku ya jana, japo hali ni mbaya kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mwisho wa siku mpira unadunda na una matokeo mawili. Na tukiangazia ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara sasa, JKT Tanzania jana wamekipiga dhidi ya KMC na mchezo ulimalizika kwa goli 2-0, huku Daniel Lyanga yeye ndo akiwa shujaa wa muda wote mnamo dakika ya 52 na dakika ya 74. Ihefu wao walipoteza kwa goli 3-0 dhidi ya Yanga, ambapo Deus Kaseke akiendelea kuwasha moto katika ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara msimu huu, lakini pia Yacouba Songne pamoja na Faisal Salum wakiwa ndo mashujaa wa mchezo huo. Mtibwa Sugar pia wao walipoteza dhidi ya Dodoma Jiji kwa goli 1-0, huku Saif Kahme yeye ndo akiendelea kuwa shujaa wa mchezo huo. Kitu kikubwa zaidi ambacho pia kimezungumzwa sana katika mchezo wa jana, naona kuna clips zinapita hapo, nitakuacha utazame japo kwa uchache tu tukumbushane, lakini nikimalizia Namungo jana wamecheza mchezo wao wa shirikisho na wameshinda goli 2-0 dhidi ya Hilal Obeid kutoka Sudan. Sasa kitu kikubwa hapa ni kwamba namna walivyoperform, lakini pia ugeni wao katika michuano hii ya kimataifa na kwa jinsi walivyoanza, japo wachambuzi mbalimbali walikuwa wanasema pengine ilibidi washinde nyingi zaidi kwa sababu hawajui nyumbani watakutana nani, lakini kwa sababu wamekwisha fanikiwa kushinda nyumbani na goli 2, manake kibarua kitabaki kwa Hilal Obeid kuhakikisha kwamba wanapindua meza wakiwa kwao. Mchezo ulipigwa Chamazi, lakini pia uliruka mubashara kupitia channel zetu za michezo Azam Sports 1, lakini pia 2 HD. FC Platinum wao walishinda goli 1 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku kila kitu kikiwa ni kama hakikufikiwa kwa asilimia zile ambazo mashabiki wengi walikuwa wametarajia. Lakini pia mwisho wa siku kama ulitazama mchezo unaweza ukaona possession ya Simba haikuwa mbaya sana, shots on target na off targets hazikuwa mbaya sana ukilinganisha na wapinzani wao wachimba madini hawa kutoka kusini mwa Zimbabwe, watoto wa Emerson Mnangagwa. Sasa ukijaribu kuangalia shots on target, lakini pia Dilunga nafasi aliyoikosa, unaweza ukaona ni timu ambayo inafungika, lakini pengine bahati haikuwa ya kwao wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuahidi kwamba hapo awali kwamba tutakumbushana kwa uchache tu michezo ambayo imepigwa siku ya jana. Hebu tutazame.
Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba wakianzia ugenini katika hii raundi ya kwanza baada ya kufuzu katika ile raundi ya awali, na leo dhidi ya FC Platinum.
Good afternoon to you all and welcome to the National Sports Stadium where Zimbabwe's FC Platinum, Pure Platinum, are taking on Simba Stars of Tanzania.
Nam, captain wa timu zote mbili Chama yupo pale.
Well, they are known as giants.
Na kabumbu ndo limeanza uwanja wa taifa wa Harare nchini Zimbabwe, Platinum wakicheza na Simba. Karibu sana, mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako Pascal Kabombe, tayari kukujuza kwa dakika zote 90 mchezo wa kimataifa. Simba wako ugenini, klabu bingwa barani Afrika, kwenda kuitetea bendera si ya Simba peke yake, lakini ya taifa zima la Tanzania, wakiwa ni wakilishi wa nchi kwenye michuano hiyo mikubwa. Rasto Chama kaitumbukiza nzuri sana ndani, anaingia nao Dilunga, ile nafasi kwa Simba. Dilunga cheza, golikipa bado unakwenda nje.
Dilunga alikuwa anajaribu kufanya, lakini miongoni mwa majaribio bora kabisa ambayo amejaribu kufanya alikuwa anakwenda
Ndosha Mohamed Hussein Zimbwe Junior akataa ile mlanga, pasi maridadi sana ile ya kifua, atafanya nini? Kajitangulizia, anaingia ndani ya boksi, hatari ile kwa Simba, wanatangulia Platinum, wanatangulia Platinum. Perfect Chikwende, Perfect Chikwende amecheza very perfect pale, kajitangulizia akakaa mbele, anajua kiguswa tu itafunikwa penati, na mabeki hakutaka hilo,
Hilo goli ambalo wamefungwa klabu ya Simba jana, lakini pia nafasi ya dhahabu aliyoikosa HD Hassan Dilunga. Tukumbushane sasa Namungo Chamazi jana, hali ilikuwaje? Tutazame.
hakukuwa na namna nyingine yote ambayo.
Hajapoteza mchezo wote katika hatua za awali, lakini hata kuna ligi yao ya nyumbani, katika uwanja wao wa nyumbani wamepoteza mchezo mmoja tu mpaka wanamaliza ligi. Nafasi sasa ile, weka ndani kule, mapema kweli kweli. Sixto Sabilo imemchukua dakika 13 tu za mchezo, ukanyunyizwa ule na huu ujumbe mzuri, anamwambia mama Chanja, bwana, hii ni zawadi yako. Edward Charles Manyama anaupandisha mpira juu sasa, ule tia kunako deep freezer ule umekaa, lakini anakwenda anachacha wizo, anachachawa. Edward tena Sei Stefan, nafasi nzuri, 1 2 3, Stefan Sei, Sei! Nilisema mzee wa kukera, mzee wa kukera Stefan Sei anakwenda kuchomekea akiwaambia maasalam.